Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Rushaynah, aliyekuwa mke wa Haji Manara. Rushaynah bana ameweza kupewa sifa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya dada huyu kuwa amefanya mabadiliko kwenye peji yake ya Instagram. Kwa sababu sisi tunafahamu leo ni chungu cha pili, tuko kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani, tumefunga jamani. Kwa hiyo kama nawe pia umejaliwa kufunga, basi tuendelee kufunga huku tukiendelea kuomba na tuendelee hivi hivi. Tunakuwa tunakumbushwa kwamba endapo ukifunga, unajua kuna watu wengine ambao wanakuwa wakifunga ndo wanaacha kufanya yale mambo yao mabaya mabaya, si kutukana watu, kusengenya watu, kuzini, kufanya nini. Mwezi Ramadhani ndo wanakuwa wanayaacha ya mambo, lakini ukishaishi ule mwezi Ramadhani watu wanafungulia tena mabomba yao, kikweli inakuwa sio shikaji. Inabidi tuendeleze na mfumo huu huu, tujistiri kama tunavyojistiri sasa hivi, tuwe watenda mema, tuache kufanya vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu, tubadilike siku zote, tuwe hivi hivi. Sasa Rushaynah bana ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuonyesha mabadiliko kwenye peji yake ya Instagram. Rushaynah, tunakumbuka kipindi cha nyuma baada ya kuwa wameachana na Haji Manara, alikuwa anaposti baadhi ya picha ambazo zilikuwa sio nzuri, alikuwa anajiachia sana sana, anaonekana mara mwili amevaa vinguo vifupi, kichwa kiko wazi, mara ni aje ni aje, yani alikuwa ana zile nguo ambazo zilikuwa sio za kujistiri. Lakini baada amesubiri sasa hivi mwezi Ramadhani umeingia, ameamua kufuta picha zake zote ambazo zilikuwa mara mgongo wazi, kichwa wazi, mara tumbo wazi, ameamua kuzifuta na sasa hivi ameweka tu nguo ameposti picha ambazo amevaa nguo za kujistiri, kwa sababu ni mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ameamua kuvaa nguo za kujistiri, na of course watu wengi wameweza kumsifia sio kwamba yes of course, lakini inabidi muendelee kukaa hivi hivi. Sio leo umeamua kwa sababu ni mwezi Ramadhani, ukishaisha mwezi Ramadhani unabadilika, unaanza tena kuvaa nguo zako za ovyo ovyo. Kwa hiyo kama umeamua kubadilika, badilika jumla, huo unavaa nguo za hivi hivi. Usifanye tu kwa sababu ya mwezi Ramadhani, mwezi Shabani ukaanza kufanya mambo ya ajabu, mwezi Rajabu unafanya mambo ya ajabu, Idi ukafanya mambo ya ajabu. Miezi yote tuifanye kama vile mwezi Ramadhani, kwa sababu Mungu anapenda tuwe hivyo, tujistiri, tuvae vizuri, tuvae kwa nidhamu, tujifunike, kama ni kujitanda nywele zako, kichwa chako kisibaki wazi. Fuata sheria zote ambazo dini inasema. Sasa watu wengi wanaweza kumsifia baada ya dada yetu huyu aliyekuwa mke wa Haji Manara kuwa amefuta picha hizo. Wanasema kwamba Rushaynah amefuta picha zote alizokuwa mgongo wazi, kichwa wazi na tumbo wazi. Kaacha picha ambazo amejistiri tu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila Ramadhani kisha huenda zikarudishwa kama kawa, huenda zikarudishwa kama kawaida. Kwa hiyo wanaheshimu mwezi jamani. Watu siku hizi wanaheshimu mwezi badala ya kumheshimu Mwenyezi Mungu na kufuata sheria zake zinasemaje. Mtu anakuwa anaogopa mwezi Ramadhani nitakiwa nikae hivi, lakini mwezi ukishakata tarudi tena kwenye njia zangu zile, inakuwa sio vizuri. Kwa kama kweli umeamua wewe kubadilika, badilika totally, badilika kabisa kamili kamili, kwamba mimi naamua kuwa hivi kwa Kristo. Mungu anasema kwamba, maandiko matakatifu anasema kwamba ni bora wale wote ambao mtu ameshaamua kuwa moto na akawa moto kweli kweli. Maana yake mtu ni moto ni yule ambaye anakuwa yeye ameshaamua kusema mimi si wa Mungu, mimi nitakuwa napita njia zangu, sitaki kujua habari za Mungu wala nini. Lakini pia kuna wale watu ambao ni baridi, na wale watu ambao wanakuwa wanasikia neno la Mungu tu, yani hataki kuchanganya vitu vingine vyote. Lakini kuna wale wa uvuguvugu, Mungu amesema kwamba yeye atawatapika. Yaani upo kwa Mungu lakini pia upo kwa shetani. Unakuwa na hofu. Sometimes unatamani kwenda kwa mganga, ukipata changamoto fulani hivi unatamani kwenda kwa mganga, lakini tena wakati mwingine tena unaenda kanisani. Kwa wale watu tunaoita ni watu wa uvuguvugu, na Mungu atawatapika, hatokaa, yani hata aweza akazungumza na nyie. Kwa hiyo kama umeamua kuwa wa moto na wewe wa moto kweli kweli, kama umeamua kuwa baridi na wewe wa baridi kweli kweli, lakini nyewe uvuguvugu, Mwenyezi Mungu atawatapika. Kwa hiyo ni wale ambao kwenye mwezi Ramadhani unajifanya ni mwema, unapita kwenye msingi ya Mwenyezi Mungu ambao anataka sheria zake, lakini baada ya mwezi Ramadhani unarudi kule kule ambako ulikozoeleka. Inakuwa haipendezi kwa kweli, haipendezi wala Mwenyezi Mungu hataki hicho kitu. Sasa kwamba ni ujinga tu. Mwanamke unatakiwa ujistiri muda wote, sio wakati wa Ramadhani tu. Kama umeamua kujistiri, basi jistiri muda wote na sio kipindi cha mwezi Ramadhani. Ukiisha tena urudi kwenye ujinga. Sasa Muislamu wa mchongo, Muislamu jina liangalie Anamkufuru Mungu wake tu ili apate views na followers. Sema tunawasihi tu, Allah yeye ndio atatoa hukumu ya moja moja, tusimhukumu kwa sababu sisi pia wenyewe tutahukumiwa. Wasema asipotuliza kichwa atakuja kuchina siku za usoni. Yaani mwanamke anatafuta kutrend tu na ujinga ujinga wake. Wasema kwamba no difference, atajuta, atafuta hajafuta hizo picha atakuwa ameachieve, kwa maana yake baadaye anazirudisha kama kawaida. Wanasema kwamba maombi hayasaidii chochote. We angalia Insta story yangu uone ni jinsi gani Dr. Machete. Okay. Wanasema yuko mawindoni kutafuta danga jingine kwa mwezi huu wa Ramadhani aonekane ni mtoto wa Kiislamu safi, kumbe tabia zake ni za kijinga. Wanasema kwamba Mungu alishaziona na alishazifanyia kazi, angeacha tu jamani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua kabla hujafikiria. Sasa unaficha picha wakati Mungu anajua kwamba wewe matendo yako yako hivi. Mungu anajua kila kitu. Hata kama ukisema kwamba nifute tu picha baadaye nitazirudisha, Mungu anajua utazirudisha kabla hata hujazirudisha, hata kabla hujatamka, hata kabla hujafikiria. Alijua utafuta picha baadaye utazirudisha tena. Wanasema kwamba atajua mwenyewe maisha ya kuigiza kwenye dini ni mabaya sana, lakini maisha ya Bwana yaache tu yaendelee, lakini Mungu anachukizwa sana na watu kama hawa. Wasema hana lolote mtoto huyu. Wasema kama maisha acha yaendelee, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kuhukumu watu jamani. Wanajifanya wanampenda Allah, wanajipenda dini yake, lakini maovu ni mengi sana. Wasema hawa watu wanajuaga kumdanganya Mungu kama mtoto mdogo. Hivyo anahisi Mungu haoni. Kabla hata hujafikiria kufanya hicho kitu, yeye alijua utafanya tu ujinga ambao unafikiria kufanya. Wasema acha kumchokoza mtoto mzuri. Wasema at least akaheshimu mwezi, wangapi wameziacha tu, Allah ndo mjuzi jamani. Mungu hapendi unafiki, Mungu hapendi watu wa wanafiki, atakuja kumhukumu na atampiga na pigo zito. Wasema hivi huyu bidada yupo maana akapotea kwenye ramani. Wasema kwamba hivi huyu bidada yupo. Okay, nimerudia. Wasema maigizo tu jamani na maovu kibao, hapo hakuna kitu cha maana. Wasema kwamba ila wewe eti zinarudishwa kama kawa, alikwambia atazirudisha. Ramadhani ikipita lazima aposti picha za ajabu tu, ni kawaida, tunawajua hawa masta wetu. Wasema wanawake wa mitandaoni jamani ni shida sana. Wasema nishasema RUSHAYNA bila haka kapeji hatoboi. Wasema kwamba ana kiki zote hajafikisha views followers 1 million. Wasema huyu naye ana kitu, hana kitu, hatofika mbali. Jina lake linakupotea muda si mrefu. Wasema anataka kubamizwa. Wasema kwamba bila ya kumposti wewe huyu mwanamke tungekuwa tushamsahau kitambo sana. Wewe ndio unampa kiki, endelea kumsupport hivyo hivyo, lakini sisi tushamsahau kitambo sana. E bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe komenti yako pia sisi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly